Mwanamke mwenye bidii kwa kazi za mikono. Bwana tusaidie. Mstari wa 13, Methali 13 mstari wa 19 na 22, tunaona mwenye bidii mtu aliyefunzwa au kujielimisha hivyo, stadi wa kazi. Hebu soma kitabu cha Methali sura ya 13 mstari ule wa 19 hadi 22. Tuone kwamba sasa mwanamke anaanza kupewa jukumu la kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Na amepewa jukumu gani? Mithali 13, 19, 22 hadi 22. Amen.
Biblia inasema Methali 13:12, kilichotarajiwa kikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. 12, kila alizalaulie neno.
Mithali 13 mstari wa 19 hadi 22.
Amina. Mstari wa 19 unasema haja 19 20.
19, 22. Amen.
Methali 19, Methali 13 10.
Mithali 13 mstari wa 19 hadi 22.
Asante. Haja iliyopatikana ni tamu nafsini mwa mtu, bali ajitenga na uovu ni chukizo kwa mpumbavu. Taurudia, haja iliyopatikana ni tamu nafsini mwa mtu, bali kujitenga na maovu ni chukizo kwa mpumbavu. 20. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. 21. Uovu huandamia wenye dhambi, bali mwenye haki atalipwa mema. Niendelee.
22 mwisho.
22. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe ulisi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki.
Amen. Bwana atusaidie. Kwa hiyo tunaona sasa Mungu alianza kuzungumza na wanawake wa kipindi cha Agano Jipya pia na Agano la Kale kwamba pia mwanamke anapaswa kuwaachia wana wa wanawe ulisi. Bwana atusaidie. Ikiwa ni pamoja na ulisi wa kumcha Mungu, ikiwa na ulisi wa kumtumikia Mungu kwa mali yao. Bwana atusaidie. Kwa hiyo tunaona kwamba katika sura hii Mungu anasema katika mstari wa 19 inasema haja iliyojulikana ni tamu nafsini mwa mtu. Bwana tusaidie. Bali kujitenga na maovu ni chukizo kwa wapumbavu. Kwa hiyo mtu anapojitenga na maovu akaamua kumtumikia Mungu, wapumbavu lazima wakuchukie. Bwana tusaidie. Wapumbavu lazima wakuchukie. Bwana tusaidie. Yaani mtu akijitenga na maovu akaamua kutumika vizuri nyumbani mwa Mungu, waovu huwa wanamchukia, watamtafuta na akipatikana watamsakama, watamzima asifanye. Bwana tusaidie. Kwa hiyo anachozungumza, alikuwa anazungumza kabisa kwamba katika maisha tulionayo, jamani, haja inayojulikana ni tamu nafsini mwa mtu. Yaani mtu akishaelewa ukweli wa Mungu alafu anafanya, huwa anajisikia vizuri. Bwana tusaidie. Akishaona kwamba hitaji lake sasa alilokuwa analitafuta limefika, huwa anaweza kusimama. Kwa hiyo mtu mwenye haki anapoamua nafsini mwake kufanya mambo mema, wajinga au waovu huwa wanaweka chuki. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini sisi tunachukiwa? Bwana tusaidie. Kwa nini sisi tunachukiwa? Umepunguza idadi ya wanywa pombe kilabuni, umepunguza idadi ya wazinzi kilabuni, umepunguza idadi ya wizi mtaani huko. Bwana tusaidie. Umepunguza idadi ya waongo mtaani, umepunguza idadi ya wenye wivu mtaani. Kwa hiyo wewe kila atakapoongea mtu mwovu utajisikia vibaya, utataka unyoke, na ukinyoka unamkwaza. Bwana tusaidie. Ukinyoka utamkwaza.
Atakuja mzinzi, atajisifia uzinzi. Ukitaka kunyooka umweleze ukweli, utamkwaza. Bwana tusaidie. Mpumbavu huchukia. Bwana tusaidie. Sasa wewe leo usiwe mpumbavu, usichukie mtu anapokusaidia kwenye ukweli. Ukichukia bado andiko linakuita mpumbavu, sio mchungaji amekuita. Bwana tusaidie. Kwa hiyo tunaona kabisa anasema mtu mwenye akili au mtu mwenye hekima huachia watoto wake urithi. Bwana tusaidie. Hata wana wa wanawe. Bwana tusaidie. Wana wa wanawe, yaani wajukuu. Sasa kama hauna hekima utaachia na wajukuu zako, utawatia moyo kwenye uzinzi, utawatia moyo kwenye wizi, utawatia moyo kwenye uongo, utawatia moyo kwa sababu hekima ya Mungu haipo. Lakini leo natamani ushike hekima ya Mungu ili uwe sababisho la wengine kukubali Yesu. Yaani hata kama ni mwanao unayempenda akifanya dhambi unatakiwa kumsaidia. Hata kama ni mkeo amefanya dhambi akikosea namwambia. Bwana tusaidie. Hata kama ni mtoto wangu nitakukanya na nitakwambia, kwa sababu ni mpumbavu utanichukia. Lakini ukiwa mwenye haki utasema baba asante. Bwana tusaidie. Leo hii tunachukiwa na watoto wapumbavu, wenye hekima hawakuchukii. Bwana tusaidie. Ni kweli, kwa sababu ya upumbavu wa moyo ulionao unaweza kusema baba ananisimanga, lakini ukielewa kwamba Biblia inasema mwana ampendaye humkemea kisha humrudi. Sasa upumbavu huwa anaweza kumfanya mtu awe mbinafsi. Bwana tusaidie. Tatizo la upumbavu, mtu anakuwa binafsi. Yaani kila akiona wawili wanaongea anajua wananisema. Bwana tusaidie. Hapo atakuwa tu ananisema leo. Jaa hekima ya Mungu ambayo kwanza ni safi na iko tayari kumsikiliza Mungu kwa kila chochote, kumsikiliza kila mtu. Kwa hiyo mwenye haki, mwanamke mwenye haki huwa hakwaziki anaposaidiwa. Bwana tusaidie. Hakwaziki. Bwana tusaidie. Mpumbavu akiambiwa ukweli anachukia. Bwana tusaidie. Sasa unaweza ukajiuliza, umechukia wewe ni nani? Ni mwenye haki au mpumbavu? Walipokuambia kwamba kusengenya unakosea ukazira, ni mwenye haki mpumbavu? Mimi sisemi, sijasema hivyo. Bwana tusaidie. Jamani, andiko liko tayari kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu. Kwa hiyo Mithali anasema wazi kwamba mwanamke au mtu mwenye hekima, mtu mwenye haki huwaachia wana wa wanawe urithi. Bwana tusaidie. Wapendwa, sisi tunatakiwa kuwaachia watoto wetu urithi wa wokovu. Ukimpa shamba, anaweza akauza hela nyingi akaingia kilabuni wakamchoma kisu. Bwana tusaidie. Ukimpa viwanja vingi, anaweza akauza milioni za kutosha, akanunua bodaboda, akagongeza kichwa chini.